Kwa kesi ya Fadlu, Simba hajafanikiwa na Fadlu, zaidi wamepata hasara. Fadlu ndo amenufaika na nini? Na Simba. Na ndo Yanga wanachotaka kurudia hilo kosa. Kumchukua kocha ambaye hana uzoefu, anakuja tu kwenye timu yenu kutengeneza CV. Leo hii Simba wanalia Fadlu ameondoka. Fadlu alifuata nini Simba? CV kaipata. Na Simba hajanufaika hata kidogo na Fadlu Davids. Msimu uliopita hajapata taji lolote. Umeelewa? Na msimu uliopita timu ilikuwa inacheza lakini malalamiko yamekuwa ni mengi. Msimu huu ameanza na Young Africans amepoteza. Kwa hiyo kwenye football huwezi kukwepa experience. Wanasema you can't beat experience, si ndio? Huwezi kushindana na uzoefu hata siku moja. Kwa hiyo Young Africans kama wanahitaji mafanikio, huyu kocha bado hana uzoefu. Umeelewa? Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Kwamba Fadlu kuhitajika na vilabu vikubwa. Fadlu ndo amenufaika zaidi kwa sababu ametengeneza CV Simba, ameondoka. Simba sasa hivi wanalia hawana kocha. Ndio changamoto ya kuleta makocha ambao hawana uzoefu, wanakuja tu kwenu kutafuta CV. Mimi niwaambie tu, Young Africans wakiendelea hivi, Simba wakiendelea hivi kuchukua makocha ambao hawana CV kubwa, watafikia mwisho wa siku watakuwa wanalalamika tu.